Katika maisha yetu. Najua kila mmoja ameenda mbele za Bwana, umeambia Bwana mahitaji yako na hakika amesikia, kwa maana yeye ni mwaminifu. Yeye si kama na wanadamu, yeye ni mwaminifu katika ahadi zake, na anasema tumuite kwa maana atatuitika. Ametuambia tumuombe kwa maana atatujibu na atatupea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeokoka. Majina yangu naitwa Dickson Kieya Njogu. Mimi ni mzee wa mke mmoja na Mungu ametubariki na mtoto mmoja. Na zaidi ya hapo, Mungu akaweka mwito wake ndani yetu, nasi tukachukua hatua bila kuogopa kufuata kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana walioingia siku ya leo. Tunajua ni neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kupanga jambo na unapata watu zaidi ya wawili, hiyo ni baraka ya Mungu. Mara mingi hata makanisa mengi yakianzishwa unapata ni mtu na mke wake peke yao. Lakini sisi Mungu ametubariki sana, ametupa neema ya ajabu. Tumekuwa tukisoma tukiwa watu zaidi hata ya watano, na tunaendelea kushukuru Mungu na tunaendelea kutumainia Mungu. Hatutaki siasa, hatutaki makelele mingi, hatutaki mabishano mingi. Tunataka kusudi la Mungu, tujue njia za Mungu, tujue mapenzi yake. Tukijua hivyo tufundishe wale watu wengine ili tufanye hivyo na tuweze kupendeza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nafasi hii, kwa sababu hatuko wengi, nitaitoa ikiwa ya ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Mwathani arokumio.
Bwana asifiwe tena.
Bwana asifiwe.
Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ameweza kupelekana nami na nimemuona kwa makuu aliyonitendea. Bwana asifiwe. Tunashukuru siku ya leo ni Sunday ya pili na Bwana amekuwa akipelekana pamoja nasi.
Eh. Mm. Mm.
Ni kweli tumemuona.
Amen.
Kuna vitu hatukuwa nazo na sasa tuko nazo.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana tutaendelea kusonga pamoja. Wanyama karibu sana na Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Mary Wakea ama Mama Njogu, na Bwana awabariki.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Rais wa Jiro wa Njogu ama Mama Jabi, na zaidi ya yote nimeokoka.
Amen. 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 Amen.
Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Aliniokoa nikiwa mama wa watoto wawili na amenifikisha hapo.
Mm. Amen. Asante.
Sasa hapo ninaona ukuu wa Bwana na ninaona wema wake.
Mm. Sure.
Hii makao nilikuwa nikiombea wahubiri watoke hapa na wake wa wahubiri kwa hii jamii yangu, hata waibaji waibe national.
Mm-hmm. Amen. Amen. Mm, zaidi. Mm.
Mimi naombanga national.
Mm.
Naona maono kubwa, sioni kidogo mimi, naona makubwa.
Amen. Sure. Ukweli.
Na kwa sababu Mungu ameanza na huyu na kuna mwingine wa mapastors.
Mm. Amen. Amen.
Nataka kumwambia Mungu ile yote unamwambia anatenda, sababu yeye ni Mungu na ni Mungu wa ukweli.
Mm. Mm. Sure. Amen.
Heri kuomba na usiwe na shaka, sababu ukikosa kuwa na shaka Mungu atafanya, wewe utaona na watoto wako wataona na watu wa kijiji yenu wataona na watu wa ulimwengu wote wataona.
Mm-hmm. Mm. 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 Sure. Amen. Mm-hmm.
Hebu tuishie Mungu, sababu Mungu ni mwema.
Mm. Amen.
Ndugu na dada, kaa kwa Mungu na ukae kwake na uwe ukiogopa Mungu sana na kunyenyekea, sababu Mungu ataenda akikusaidia.
Mm. Nego. Amen. Mm. Amen.
Na kwa hayo Mungu ambariki na watendee mema.
Amen. Asante, asante. Pongeze kwa makofi mazuri. Asante.
Asanti sana. Mungu awabariki kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kushuhudia. Watu wengi wanaogopanga sana, wengine hata hawawezi kuja kwa kamera kushuhudia kwa sababu watu waliingiwa na uoga. Na neno la Mungu linatuambia sisi Mungu hajatupa roho ya kufanya tuwe waoga. Kwa hivyo tunaposimama, tunasimama kushuhudia matendo ya Mungu, si ya mwanadamu. Kama ukisimama kunena mambo ya mtu, chunga sana kwa sababu kesi zitakupata. Ukisimama kuongea maneno ya watu wengine, utapelekwa kwa chief. Lakini unaponena maneno ya Mungu, hakuna mahali mtu atakupeleka. Biblia inasema msiogope mwanadamu awezaye kuangamiza tu mwili, lakini muogope Mungu anayeweza kuua roho, kuua mwili Na atupe roho katika jehanamu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tukifahamu hivyo hatutakuwa na ile hali ya kuogopa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awatende mema. Kwa hivyo wakati huu nitakaribisha mke wa Deputy Bishop wetu aweze kuomba. Akimaliza kuomba aombee mnenaji, na ili tupate muda wa kusikia neno katika jina la Yesu Kristo. Tumeandalika sana. Mimi kwanza nasikia njaa imenizidi na sitaki kupitisha masaa sana. Najua ikipita sana njaa itazidi na sitaki kuwa na njaa. Kwa hivyo karibia tu hapa. Mungu ni mwema na mwaminifu. Neno la Mungu mara mingi linanifurahisha sana, kwa maana linasema wema wa Mungu hutoshea mahali ambapo panaonekana pamefinyika. Unaweza enda mahali hata kuna wingi na usikie bado roho yako haitosheki. Na kwa sababu Biblia inasema kila goti litapigwa na kila mdomo utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Usikubali kukwazwa. Ni vizuri kutafuta wema wa Mungu ili uweze kukuongoza na ili uweze kuishi maisha mema na mazuri ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mgeni wetu karibu sana. Karibu sana katika haya madhabahu uweze kushiriki nasi neno la Mungu, na najua Mungu amejiandaa kunena nasi katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Amen.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Najua mimi napenda kuongea na sauti siki. Amen.
Niendete kwaria na thauti.
Kwa hivyo mimi kwa majina yangu naitwa Kalistas Wanyama.
Koguo marĩtwa make etagwo Kalistas Wanyama
Kalistas Wanyama ya kutoka Western Bungoma.
kuma kũrĩa Western mwena wa Bungoma.
Sasa nakaa pale ng'ambo.
Na ikaraga harĩa rũgongo rwa Kahiga.
Mimi nimejuana na Mama Jogu, nimejuana na Baba Jogu.
Nĩ amenyanĩte na ithuĩ.
Hawa kuna mahali tulikutana na hao tukisoma pamoja.
He handũ twacemanirie kanitha-inĩ tũrathomaga hamwe,
Lakini nimekaa muda bila kuenda mahali pale tulikuwa tunasoma.
no nĩ aikarĩte ihinda ategũthiĩ handũ harĩa.
Ndiposa Baba Jobu akanihimiza nikuje tushiriki pamoja.
Nĩkĩo ndĩramũringĩrĩirie handũ ha gũikara mũciĩ oke tũthomage haha.
Kwa hivyo nimefurahi namna ambavyo ulichukua hatua ya kujenga nyumba ya Mungu.
Kuo nĩ aracokia ria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ tũroire rĩa gwakĩra Ngai nyũmba, nĩ tondũ ti raithi.
Kwa maana sio rahisi. Na wale ambao wamekubali kushikana nanyi,
Na arĩa megwĩtĩkĩra kũnyitana na inyuĩ nĩ ũtugi wa Ngai.
hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hivyo nashukuru sana mchungaji
Koguo nĩndĩracokia ngatho mũno mũtungatĩri
kwa vile ambavyo niliingia nikapata neno
nĩ tondũ ũrĩa nyingĩrire na ndakora kiugo na akĩanjihũria handũ.
na ilinijaza mahali. Kwa hivyo mimi pia nimejaliwa na watoto watatu,
Koguo nake nĩ mũrathime na mũtumia na twana tũtatũ
kwa maana niliweza kuingia katika ndoa kitambo kidogo.
nĩ tondũ yaingĩrire kĩhiko-inĩ gatene hanini.
Mimi nilipatana na ndoa mnamo mwaka 2007.
Ahikanirie mwaka wa 2007.
Kwa hivyo kuanzia pale nikapata mtoto wa kwanza 2013.
Koguo kuma hau akĩgĩa mwana wake wa mbere mwaka wa 2013.
Kwa hivyo Mungu amenilinda kwa ajili ya mimi ni mtumishi wake.
Koguo Ngai nĩ amũgitĩire nĩ tondũ we nĩ ndungata yake
Si nimekuja tushiriki pamoja.
na nĩkĩo okire tũgwatanĩre hamwe.
Si leo tu, sijakuja kutembea.
Ti o ũmũthĩ, ti gũka okire gũcera,
Niliambia ndugu yangu nitakuja tuendee pamoja.
nĩ aranjĩrire nĩ egũka tũtwarane hamwe.
Na nina wengine hata kuchelewa kwangu nilikuwa na wangoja,
Na kũrĩ o angĩ acereirwo etereire,
lakini hali ya kupotea potea ikawa tutakuja Jumapili.
no rĩngĩ moranwo kidogo na makĩrana nĩ magoka mũthenya wa kiumia.
Kwa hayo siwache Mungu awabariki.
Nĩ ũndũ wa macio Ngai ndamũrathime.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua mimi tangu nizaliwe nimepita maisha magumu,
Nĩ wamenya niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ngereire maica maritũ mũno, nĩ ngeranĩte na maica maritũ mũno o ta ũrĩa onawe ũgereire.
nimepita maisha mazito kama wewe vile umepita. Kwa sababu sio mimi peke yangu, kwa sababu wewe na mimi sisi ni wanadamu na lazima tupitie katika hayo majaribu.
Nĩ tondũ to niĩ ndĩ ika, nĩ tondũ we na niĩ ithuothe tũrĩ andũ na no nginya tũgere magerio-inĩ marĩa.
Semeni haleluya.
Simugai haleluya.
Hata saa ingine hii lugha yenu mpeleke polepole,
Ĩ ona ruga ĩno yanyu rĩmwe mũtware kahora.
pia mimi nikuje niijue.
Ĩ ona niĩ ndĩrenda ndĩmĩmenye.
Unajua tangu nikuje huku sijashika chochote,
Na wamenya kuma njũke gũkũ ndirĩ ndanyita kĩndũ,
kwa sababu mimi sio rahisi hata kwenda huko soko.
nĩ tondũ ona ti raithi mũno ona gũthiĩ kũrĩa thoko-inĩ.
Mama Jobs unaonanga nakuanga rahisi kweli.
Githĩ Mama Njogu ndũĩ ti ũhoro wa raithi.
Nilikuwa nikienda Sunday mpaka Sunday.
Nĩ njikaraga kiumia nginya kiumia itekumĩra thoko,
Sina wakati na kupatana na marafiki.
ndirĩ na ihinda rĩingĩ rĩa gũcemania na arata.
Kwa hivyo nikiwa hapa Mmekuwa marafiki wangu katika jina la Yesu.
Koguo ndĩ haha Mũkoretwo mũrĩ arata akwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na mtanifundisha hiyo lugha niijue katika jina la Yesu.
Na nĩ mũgũthomithia ruga ĩyo ndĩmĩmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa sababu bila Yesu siwezi nikajua.
Nĩ tondũ hatarĩ Jesu ndingĩkĩmĩmenya.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa hivyo tukienda katika maandiko yale mchungaji alikuwa ananena,
Kuoguo tũrathiĩ maandĩko-inĩ marĩa ndungata ya Ngai ĩkwaragia,
nataka niwapeleke direct tuweze kupata jibu ya hayo mahubiri.
ndĩrenda ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe tuone anja ya kĩhunjio kĩrĩa.
Kwa maana kulikuwa na baba mmoja aliyekuwa na ndoa yake,
Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na kĩhiko gĩake
ambapo mke wake alikuwa anampenda sana.
na mũtumia wake nĩ amwendete mũno.
Lakini sasa wakati ikafika huyu mume alipotoka akiwa amelewa,
Na rĩmwe mũthuri ũyũ akiuma arĩ mũrĩu, rĩrĩa acokire gwake mũciĩ
aliporudi nyumbani kwake akaambia mke wake, nataka uchukue kila kitu katika hii nyumba ukaende kwa kwenu,
akĩra mũtumia wake, ndĩrenda woe kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ nyũmba ĩno gĩaku ũthiĩ kwanyu,
kwa maana umenichosha, hata sihitaji kukaa na mke.
nĩ tondũ nĩ ũnogetie ona ndienda gũikara na mũtumia.
Lakini mke wake akafikiria, akaona niko katika hii nyumba kwa sababu ya nani?
No mũtumia wake agĩciria, akĩmũũria, akĩrigwo ndĩ nyũmba ĩno nĩ tondũ waũ?
Siko hapo kwa sababu ya watoto, siko hapo kwa sababu ya chakula, siko hapo kwa sababu ya nyumba, siko hapo kwa sababu ya shamba.
Ndirĩ haha nĩ ũndũ wa ciana, ndirĩ haha nĩ ũndũ wa irio, ndirĩ haha nĩ ũndũ wa nyũmba, ndirĩ haha nĩ ũndũ wa mũgũnda.
Akaenda kwa jirani, alikuwa na gari, akamwambia jirani, naomba tuelewane, ukuje unibebee mzigo unipeleke na mzigo wangu kwetu.
Agĩthiĩ kwa neighbor, arĩ na ngari, akĩmwĩra jirani, ndĩrahoya tũiguithanie ũke ũngue na mĩrigo yakwa ũndware gwitũ mũciĩ.
Huyu alipokuja na gari, wakachukua huyu mama akachukua mume wake,
Rĩrĩa mokire na ngari, mũtumia ũyũ akĩoya mũthuri wake
akachukua mume wake akamweka katika hiyo gari, wakaelekea mpaka kwa kina bibi.
akĩmwĩkĩra ngari-inĩ ĩrĩa, magĩthiĩ nginya kwa mũtumia.
Walipofika kule, akaita kwa aitishe kwa jikoni kupisha yani.
Rĩrĩa makinyire kũrĩa, akĩgũthagũtha riko.
Sasa walipoingia wakalaza mzee.
Rĩrĩa maingĩrire magĩkora mũthuri.
Wakati pombe iliisha kwa kichwa,
Rĩrĩa njohi yathirire mũtwe, mũthee gũthiĩ kũhingũria maitho, akĩũria mũtumia wakwa gũkũ nĩkũ?
mzee kwenda kubeba macho, akauliza mke wake, kwani hapa ni wapi? Mke wake akamwambia, hapa ni kwetu.
Mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwitũ.
Uliponiambia nichukue chenye ninapenda
Hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩrire njoe kĩrĩa nyendete thiĩ nakĩo gwitũ, ndĩronire nĩwe nyendete na nĩkĩo ndĩrokire nawe gwitũ.
niende nacho kwetu, niliona ni wewe napenda na nikakuja na wewe kwetu. Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Huyo baba hakuokoka.
Mũthuri ũcio ndahonokire.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Tukiingia katika maandiko, aliye na Biblia ututafutie hiyo ya Kiswahili.
Tũngĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko, ũrĩa wĩna Bibilia atũethere ya Gĩthweri. Mama Njagu, hiyo simu Kiswahili.
Soma Luka Mtakatifu
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka
mlango wa 10
mũrango wa 10
kuanzia mstari mdogo 27.
kwambia mũhari ũcio wa 27.
Tunataka tuone mimi na wewe
Tũrenda tuone niĩ nawe
na tunampenda Mungu jinsi gani,
twendete Ngai atĩa, na Ngai ũyũ nũũ?
na huyu Mungu ni nani? Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua kujua Mungu unajua kwa kusikia, lakini kuelewa Mungu ndio shida.
Nĩ wamenya kũmenya Ngai, na mũndũ amenyaga na kũigua, no kũtaũkwo nĩ Ngai hau nĩho thĩna ũkoragwo.
Ndio maana wengi tunaangamia kwa kukosa kujua Mungu ni nani.
Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ tũrathira nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkĩrwo Ngai nũ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua nikiwa hapa nafurahia kwa maana nimeingia katika nyumba ya Bwana.
No wamenya ndĩ haha nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ndaingĩra nyũmba.
Sema amen.
Watu wa Mungu semeni amen.
Unajua nilienda mahali,
Nĩ njũĩ ndathire handũ
hata nyinyi mko na baraka.
ona inyuĩ mwĩna kĩrathimo.
Unajua jamaa alianza kanisa,
He mũndũ wambirie kanitha,
alishiriki mwaka mzima yeye na bibi wake na watoto wake.
athomire mwaka mũgima we na mũtumia wake na ciana ciake, na ndagĩka ya mũico agĩcoka o kanitha ũrĩa aumĩte.
Ikabidi arudi mahali penye alitoka. Lakini imagine ati mnaanza Jumapili,
No ta imagine inyuĩ atĩ mũrambia kiumia, na gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ, na nginya Wanyama nĩ amũjoini.
hii ni Jumapili ya pili, alafu Wanyama pia amewajoin. Jumapili ya tatu Wanyama anakuja na watu watatu.
Kiumia gĩa gatatũ Wanyama oke na andũ angĩ atatũ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Haya, kama mmepata unaweza tusomea.
Okorwo nĩ tuonete tũthome Luka.
Sasa Luka Mtakatifu mlango 10 kuanzia mstari mdogo 27.
Aha. Aha. Luka 10:27. 27.
Kuanzia 27.
Ya, Biblia inasema,
Biblia sasa inasumulia, inatufundisha mimi na wewe hivi.
ya, akajibu akasema,
Yesu akajibu akaambia wanafunzi wake,
mpende Bwana Mungu wako
wewe penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na akili yako yote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 28, akamwambia,
Akaambia sasa wanafunzi wake, akasema umejibu vyema,
umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Fanya hivi nawe uishi.
Amen.
Amen.
Naye akitaka kujidai haki,
Yeye akitaka kujidai haki, unajua kuna watu sasa hivi tuko hapa, kuna watu ambao wanaona kama tunajifanya,
No amenya kwĩna andũ tarĩu ũguo twĩ haha, kwĩna andũ marona tarĩ gwĩtua tũretua,
kuna watu ambao wanaona kama tumejipenda, lakini ni sawa kwa sababu tumejipenda kwa ajili ya wokovu wa Bwana.
Kwĩna andũ marona ta twĩyendete, No nĩ wega to twĩyendete nĩ ũndũ wa ũhonokio wa Ngai.
Mwenye anasema wacha aongee, lakini malipo yapo.
Mũrĩa ũrauga reke auge, No marĩhi marĩ ho.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Ehe, endelea.
Ehe. Naye akitaka kujidai haki,
Wewe ukitaka kujidai haki, wacha kuhukumu.
Alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Akauliza Yesu, Je, jirani yangu ni nani?
Yesu akamjibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu.
Unajua sasa hapo Yesu anaambia mtu anaitwa Luka.
Rĩu ha Jesu arera mũndũ ũgwĩtwo Luka.
Hapo ni Luka anazungumza na Yesu.
Yes. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Mimi nilishuka kutoka Kaiga nikiteremka Sirio.
Akaangukia kati ya wanyang'anyi.
Wakati nimefika hapa kwa damu nikakumbatiwa na wakora.
Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
wakamtoa nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, Wakamwacha karibu ya kufa.
Na kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile.
Unajua huyo alikuwa sasa padri, anateremka hiyo barabara.
Amen. Na alipomwona alipita kando.
Alipomuona huyu mjoli wa Bwana alipita kando.
Alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo.
Mlawi huyo ni chachi. Akapita kando.
Alipofika pale akamuona akapita kando.
Unajua chachi alikuwa amechelewa kwenda kotini. Alafu padri alikuwa amechelewa kwenda kusoma misa. Haya tuone hapo na watatu.
Lakini Msamaria mmoja,
Msamaria mmoja ambaye ni Mkristo kama mimi na wewe, akiwa anatembea
katika kusafiri kwake alifika hapo alipo.
Alifika mahali pale, alipoona huyo mtu akamhurumia, Achia tu hapo.
Na alipomwona, alimhurumia, akakaribia.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua hii Biblia inaniambia,
Nĩ wamenya kiugo gĩkĩ kĩnjĩraga atĩrĩrĩ,
mama yangu, dada yangu,
mami witũ na arĩa maitũ,
ndugu yangu, kama uko katika ndoa,
mũrũ witũ ona arĩa me kĩhiko-inĩ,
jinsi unavyompenda mume wako ni vivyo hivyo unavyompenda Bwana Mungu wako.
ũrĩa wendete mũthuri waku, Ũguo ũguo noguo wendete Ngai waku.
Kwa maana ni yule aliyekupa hiyo ndoa, yeye ndiye amekusudia wewe kuishi.
Nĩ tondũ nowe wakũheire kĩhiko kĩrĩa, Na nĩwe ũtũmĩte onawe ũtũũre.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Yaani nipende mimi, kama unavyojipenda mwenyewe, Na tupendane katika Kristo, tupendane katika kimwili.
Yani ũnyende niĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Na twendane thĩinĩ wa Kristo, Tũtikendane thĩinĩ wa ũmwĩrĩ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua nitaanza kuimba hapo.
Nĩ wamenya Nĩ ekũina.
Hao wanajua.
Ĩĩ, ataimba.
Hiyo drama nitacheza.
Ĩyo drama nĩ ekũhũra.
Lakini mkifika kwa hapo hiyo yako,
Ĩĩ, no twakinya harĩ ĩyo itũ, Ĩĩ, nĩ tũkũmũbundithia.
ndio utanifundisha. Hiyo ya kucheza piano.
Ĩĩ, ĩyo ya piano, twakinya ha piano nĩ tũkũmũbundithia.
Biblia inaniambia ya kwamba sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasafiri akitoka Yerusalemu akienda Yeriko, akakumbatiwa na wanyang'anyi, akavuliwa manguo zake, akatiwa jeraha.
Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ hena mũndũ ũmwe ũrĩa wathiaga akiuma Jerusalemu agĩthiĩ Jeriko, agĩcemania na atunyani, agĩtunywo nguo ciake, Akĩgurario.
Nataka nikwambie hivi, katika maisha yako kuna jeraha ya fitina,
Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na ngurario cia fitina,
kuna jeraha ya umasikini,
nĩ kũrĩ na nguraro ya thĩna,
kuna majeraha ya ugonjwa,
nĩ kũrĩ nguraro ya mĩrimũ,
kuna majeraha ya kutopata fedha, Mahitaji kwako imekuwa shida, Lakini Mungu hatakuja kusaidia direct wewe, Atakusudia na atapitia katika mwanadamu, atakuja kuinue.
nĩ kũrĩ nguraro ya kwaga mbeca. Mabataro gwaku nĩ makoretwo me thĩna. No Ngai ndagoka gũteithia direct we. Ngai akahũthĩra o mũndũ Na akoya kwambararie.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua mimi sitawahi ogopa wala sitawahi dharau Baba Job.
Nĩ wamenya Niĩ ndangĩtigĩra na ndangĩnyarara niĩ.
Sitawahi ogopa na sitawahi wadharau nyinyi.
Ndangĩtigĩra na ndangĩmũnyarara ona inyuĩ.
Kwa sababu siku moja nitakapokuwa natembea nakutana na mchungaji, nitakuwa nahitaji ya shilingi 20, Mchungaji 20, Ninunue machani.
Nĩ tondũ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩthiĩ na gũcemania na mũtungatĩri, nĩngabatara ciringi 20 na andeithie na 20. Githĩ ndiagũra macani?
Kwani ni Mungu ameniletea?
Nĩ Ngai wandehera.
Mungu Humjalia mtu, humbariki mtu, kumtumia mtu mwingine.
Ngai Aheaga mũndũ, arathimaga mũndũ, Kũhũthĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen. Amen.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen njega.
Enda tu kwa nyumba yako.
Thiĩ tu nyũmba yaku.
Piga makoti.
Turia maru.
Usitafute pesa.
Ndũgethe mbeca.
Omba kuanzia Januari.
Ohoya kuma Januari ũkinyie Dithemba, ũhinge mũrango, ndũkaume nja,
ifike Disemba, ufunge tu mlango, usitoke nje, tuone kama Mungu atakuletea chakula.
Tuone kana Ngai nĩegũkũrehera irio.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Ukienda katika Biblia akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa.
Kiugo kĩa Ngai kiuga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo.
Kwa sababu mmekosa namna ya kuomba.
Nĩ tondũ nĩ ũrugirwo ũrĩa ũkũhoya.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Mama Job leo ukiomba,
Mama Njogu rĩo ũmũthĩ wahoya,
ukienda kuomba jioni ya leo, Mungu anatakanga unaomba jambo moja.
ũngĩthiĩ kũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai endaga ũkahoya ũndũ ũmwe tu.
Wewe unaomba mahitaji manne.
We ũkahoya mabataro mana.
Mimi nimeomba mahitaji matano.
Niĩ ndahoya mabataro matano.
Je, kati ya hayo yote manne atakubariki na gani?
Gatagatĩ ka maya mana rĩ, Egũkũrathima na ũrĩkũ?
Kama ni mkate, omba Mungu mkate.
Ongorwo nĩ mũgate, hoya Ngai mũgate.
Akishakupea mkate hii wiki, wiki kesho muombe pesa.
Akũhe mũgate wiki ĩno, Wiki ĩrĩa ĩngĩ mũhoe mbeca.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa hiyo tumekuwa katika hali ya kuteseka kwa ajili ya kupata majeraha ya moyo.
Koguo tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nĩ kũgurario ngoro,
Kwa maana tumekumbaniwa na maadui.
Nĩ tondũ nĩ tũhobanĩirio nĩ thũ.
Lakini tukimuomba Bwana, anatuondolea hao maadui.
No nĩ tũhoete Ngai, Na agatwehereria thũ iria.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua hiyo kitabu imeenda direct kwa hiyo kitabu ya mtumishi wa Mungu.
Ibuku rĩu rĩarĩtie ũhoro wa ndungata ĩyo ya Ngai.
Alisema kubarikiwa ni mambo matatu.
Akauga kũrathimwo nĩ maũndũ matatũ.
Na kama umpendi Mungu wenye Biblia imesema,
Na angĩkorwo ndwendete Ngai ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩatwĩra rĩ, Nĩ ũkũrathimwo kweli?
utabarikiwa. Kwa hayo mambo matatu mtumishi, utabarikiwa.
Harĩ maũndũ macio matatũ ndungata ya Ngai nĩ ũkũrathimwo.
Mpaka umpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote.
Nginya wende Ngai na ngoro yaku yothe.
Upende Bwana Mungu wako na akili yako yote.
Wende Ngai waku na meciria maku mothe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Nikuje kwako.
Njũke harĩ we.
Nimekuja kuomba.
Nĩ ndoka kũhoya.
Nifike tu hivi mama.
Nginye o ũguo tu.
Naanza kukutusi.
Nyambie gũkũruma.
Baada ya matusi,
Ta irumi,
nikwambie nimekuja nisaidie unga.
Ngwĩra ndoka ũndeithie na mũtu.
Utanipatia?
Nĩ ũkũhe mũtu ũcio? Huwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa hivyo kitabu ya pili na nitakuwa namalizia.
Kuoguo Ibuku rĩa kerĩ ngĩrĩkĩrĩria,
Nataka mfungue kitabu cha Yeremia
Tũhingũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Yeah.
3 verse 23.
Jeremia 23 Verse 23.
Verse 23. Yeah.
Okay. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu.
Sasa Mungu anaambia Yeremia, ambia wana wa Israeli ya kwamba mimi sio Mungu mimi ni Mungu niliye Karibu.
Niliye mbali. Karibu. Asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Yeye sio Mungu aliye mbali.
Amen. Mstari wa 24 inasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Wewe na mimi tunaweza jificha mahali pasiri macho yake yasituone.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Ukiangalia mbingu na nchi hazikujawa na Bwana.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Amen. Tuendelee.
Endelee kidogo.
Mstari wa 25 inasema, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu.
Achia hapo. Nimefunga mahubiri.
Nĩ twahinga kĩhunjio.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Biblia imesema ya kwamba yeye sio Mungu aliye mbali, yeye ni Mungu aliye karibu.
Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, we ti Ngai wĩ kũraya, Ye nĩ Ngai wĩ hakuhĩ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Ukiangalia ni nini utaomba ukose kupewa?
Ũngĩrora nĩkĩ ũkũhoya Ngai age gũkũhe? Hakuna.
Ni nini utaomba ukose kupewa?
Nĩkĩ ũkũhoya wage kũheo?
Wewe kama utatembea na manguo umekuwa unaitwa pea moja,
We angĩkorwo wĩna nguo o ĩmwe tu rĩ, Ĩtĩkĩra gwĩtwo mũndũ wa nguo ĩmwe.
kubali kuitwa. Yule mwenye ako nayo mingi, aliona uko na moja, akupea ukuwe nayo mingi.
Ũrĩa wĩna nyingĩ rĩ, nĩ aronire wĩna ĩmwe, Ndakũhe onawe ũkorwo na nyingĩ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Mimi huwa najibu mtu hivi.
Niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũũ,
Juu mimi niko na viatu paya moja,
nĩ tondũ ndĩna kĩratũ pe ĩmwe rĩ,
sijakuomba yako.
Ndinakũhoya gĩaku.
So ukuwe na yako mingi.
Ndũkorwo na ciaku nyingĩ.
Hata nikitembea nikanyage chini.
Ona ingĩte ona ingĩthiĩ ngĩkinyangaga thĩ rĩ, Gĩtaragĩthira gĩkĩ.
Kwani naisha? Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Wewe ukikula nyama, mimi nikule mboga,
Warĩa kanyama rĩ, na niĩ ndĩe mboga rĩ, ndĩe cabbage rĩ, Kwani ndikũhũna?
cabbage, kwani sitashiba? Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa hivyo ni nani kati yenu atakayejificha pahali pa siri
Koguo no gatagatĩ kanyu ũngĩhitha handũ ha thiri atĩ nĩgetha Ngai ndakamuone?
ili macho yangu yasimuone? Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Yaani Biblia imesema angalia, kuna watu watakuja, kuna manabii wa uongo watakuja kuhubiri kupitia kwa jina langu.
Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ cũthĩrĩria kwĩna anabii aingĩ a maheni megũka kũhunjia na rĩtwa rĩa Jesũ.
Hata mtu wa Illuminati anamtaja Bwana.
Ona mũndũ wa Illuminati aramũgweta o Ngai.
Hata mchawi anajua kuimba.
Ona mũrogi nĩoĩ kũina.
Hata shetani anajua kuomba.
Ona caitani Nĩoĩ kũhoya.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Ukiangalia maisha ya saa hii, watu wengi wamechukua jina la Bwana, wamechukua kanisa ya Bwana, imekuwa biashara, Lakini ukienda kule ndani hakuna neno la Mungu.
Warora mũtũrĩre wa thaa ici, andũ aingĩ nĩ moete rĩtwa rĩa Ngai, makoya kanitha wa Mwathani ĩgatuĩka biacara. No wathiĩ kũrĩa thĩinĩ hatirĩ na kiugo kĩa Ngai.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua Biblia ikasema ya kwamba si wote wasemao Bwana Bwana
Nĩ wamenya Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ti arĩa othe mamwĩtaga Ngai Ngai makaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai.
ndio watakaoingia ufalme wa mbinguni. Kwa maana walioitwa ni wengi na wateule ni wachache.
Arĩa metĩtwo nĩ aingĩ na arĩa mathurĩtwo nĩ anini.
Unajua tukue wachache, alafu tuseme ukweli.
Nĩ wamenya tũngĩkorwo tũrĩ anini na twarie ma,
Unajua tukiwa tu hivi hakuna mtu atasengenya mwingine.
Nĩ wamenya ũũ tũigana ona gũtirĩ mũndũ ũngĩcuka ũrĩa ũngĩ.
Tukiwa tu hivi hakuna mwenye atadharau mwingine.
Kwĩ tũigana gũtirĩ mũndũ ũranyarara ũrĩa ũngĩ.
Pastor, wewe ukicheza ukiimba, mimi pia nitacheza niimbe.
We mũtungatĩri witũ waina na niĩ nyine ndũge.
Lakini unajua watu wengi
Na nĩ wamenya andũ aingĩ
ukiimba mwingine mdomo
waina angĩ ũkona mageka kanua ũguo, nginya wanjia kũina nginya angĩ makauma nja.
mpaka ukianza kuimba hata wengine wanatoka nje. Watu wanamaliza kuimba wanarudi.
Warĩkia kũina magacoka thĩiniĩ.
Kwa nini walikuwa wametoka nini?
Nĩkĩ gĩgũtũmĩte maume nja? Ni dharau.
Si madharau.
Nĩ matharau.
Sasa katika ufalme wa Bwana
Na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, Mena mũcara kweli?
wako na hazina.
Hawana.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa hivyo ukiimba ndugu yangu, imba kana kwamba utaimba tena.
Koguo waina mũrũ wa ithe witũ, Ina ta ũtakaina rĩngĩ.
Kama unaomba, omba kana kwamba utaomba tena.
Ongorwo nĩ kũhoya, Hoya ta ũtakahoya rĩngĩ.
Kama ni kucheza, cheza Bwana kama mwenye utacheza tena.
Ongorwo nĩ kũrũga rĩ, Rũga ta ũtakarũga rĩngĩ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Unajua siku nyingine, unajua huku kwetu
Nĩ wamenya mũthenya ũngĩ, kũrĩa gwitũ
kanisa za kiroho ni nyingi.
Makanitha ma kĩroho nĩ maingĩ mũno.
Sasa ukienda kwa kanisa, watu walicheza, wengine walikongana, mpaka wako na mapengo.
Koguo wathiĩ kanitha, andũ nĩ mainaga, angĩ makagũthana, Nginya amwe mena mang'u.
Sasa ukienda mtu alikuja na nguo safi, anaenda nyumbani nguo amecheza mpaka imeraruka.
Ũgathiĩ ũkora angĩ mũndũ ũngĩ okire na nguo ĩna theru, Ainire nginya nguo yatarũka.
Yaani ukienda hapo, mtu amecheza ngoma, yaani mpaka amejisahau.
Yani wathiĩ hau, yani mũndũ ainire rwĩmbo nginya nĩ ariganĩirwo.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Yaani mtu alicheza mpaka viatu linaruka.
Atĩ mũndũ ainire nginya iratũ rĩitarũkire.
Na unajua sijawahi patana. Unajua mchezaji akiwa anacheza kwa ligi ya juu,
Nĩ mũthaki ũrathakĩra rigi ya igũrũ, athakaga biũ
anacheza zaidi kwa sababu ako na watu ambao wako na ujuzi wa hali ya juu.
nĩ tondũ ena andũ mena ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ.
Lakini akikuja apate watu wenye wako kiwango ya chini,
No angĩũka akore andũ marathakĩra gĩkĩro gĩa thĩ, athianagagia na level ĩyo ya thĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramwĩkĩra hinya.
ataenda na hiyo level, kwa sababu hakuna mtu mwenye anampea nguvu. Siku moja nitacheza hapa mpaka hata wengi mtafikiria nimekula mbuzi mzima.
Mũthenya ũmwe nĩ ngaina haha, Nginya angĩ nĩ mũgeciria ndĩte mbũri ng'ima.
Na kuna watu nitakuja nao Jumapili.
Na kũrĩ andũ ngoka na mũthenya wa kiumia, ndĩrenda tũine haha, na ti kwĩyonania kũrĩ andũ,
Nataka tucheze hapa na sio kuonyesha mtu, sio ati kujisifu, ni kufanyia Mungu.
ti kwĩganithia, Nĩ kũinĩra Ngai.
Unajua nyinyi mkinifundisha lugha,
Nĩ mwabundithia ruga rĩ, Kaĩ mũgũkorwo mũgĩtua?
kwani mtakuwa mnajifanya? Si ninataka nijue, ili pia mimi nijue kuimba hizo nyimbo kwa lugha yenu.
Ndigithĩ ndirenda ndĩmĩmenye, Nĩgetha ona niĩ menye kũina nyĩmbo cio na ruga yanyu.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Sasa siku ya leo nina furaha kubwa,
Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno,
furaha ambayo haina kikoma,
Furaha gĩkeno kĩrĩa gĩtarĩ na mũthia,
kwa sababu unajua kuenda mahali upate umengojewa.
nĩ tondũ gũthiĩ handũ Ũkore nĩ wetereirwo.
Hata Baba Job alikuwa anafikiria namdanganya.
Ona baba wa Njogu ngwĩciragia nĩ kũhenia arahenia.
Na kwa kazi ya Bwana mimi sitanganyi.
Thĩinĩ wa wĩra wa Ngai we ndahenanagia.
Mimi sijui uongo.
We ndoĩ maheni.
Mimi ni mzazi.
We nĩ mũciari.
Sasa nikiongea kitu, naongea kama mzazi.
Rĩu aria kĩndũ, Araria ta mũciari.
Mimi nikitanganya, huyu mtoto atasema nini?
Angĩkĩhenania rĩ, Mwana ũyũ nake ekuuga atĩa?
He, Sema amen.
Semeni amen.
Kwa hivyo Biblia imetuambia vizuri, chochote ambacho utafanya, Mungu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu.
Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra wega atĩ kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũgĩka, Ngai ti Ngai wĩ haraya, nĩ Ngai wĩ hakuhĩ.
Na maisha unayopitia wewe usiogope.
Na mũtũrĩre ũrĩa ũragerera, we ndũgetigĩre.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwani mimi nitakupeleka wapi?
Kaĩ niĩ ngũgũtwara kũ?
Watu wa Mungu sema amen.
Semeni amen.
Hata nikikudharau ninakula kwako.
Ona ingĩkũmena rĩ, no ngangũka kũrĩa gwaku.
Nikikudharau unalala kwangu.
Ona ingĩkũnyarara rĩ, no ngagũkoma gwakwa.
Nikikudharau nakupeanga pesa.
Ona ingĩkũnyarara rĩ, no ngagũkũhe mbeca.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kaa na pesa yako.
Ikara na mbeca ciaku,
Sisi tukae na umaskini wetu.
na ithuĩ tũikara na thĩna witũ, nĩ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ,
Kwa maana Biblia ikasema ya kwamba itakuwa vigumu tajiri kupenya katika tundu la sindano na aone ufalme wa mbinguni.
no ũgakorwo wĩ ũndũ mũritũ gĩtonga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai gũkĩra ngamĩra kũingĩra karima-inĩ ga cindano.
Heri tuwe sisi, kwa maana sisi ni masikini wa Roho Mtakatifu.
Nĩ kaba ithuĩ tondũ tũrĩ athĩnu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru.
Na utembeapo tembea na nguvu.
Na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgathiĩ wĩna hinya, ndũgetigĩre mũndũ.
Usiogope mwanadamu. Mimi naendanga hapo soko.
Niĩ nĩ thiaga kũrĩa thoko-inĩ.
Unajua kutembea kwangu natembea ni kama mtu mwenye nani amewahi ona hyena.
Nĩ ũrĩ wona hiti ĩgĩthiĩ?
Unajua siku moja ukipatana na hyena,
Nĩ ũngĩcemania na hiti mũthenya ũmwe rĩ, ĩgĩthiĩ ũgĩthiĩ guoko ũgĩcuhaga ũguo rĩ,
tembea mkono nikifanya hivi. Huyo sababu mtafuatana mpaka Nakuru.
Mũgũbuatane ũguo, tondũ ĩbuatanaga nawe ĩgĩciragia guoko gũkũ nĩ kũrĩgũa.
Ajua anafikiria hii mkono nataka kuanguka akule. Yaani natembea na nguvu mpaka imefanya kaika kila mtu ananijua Wanyama.
Yani ndembeaga na hinya nginya kahiga wothe nĩ manjũĩ kũu Wanyama.
Ukiona tu Wanyama, Wanyama.
Wamona marauo Wanyama Wanyama,
Mpaka wadosi wenye wako na supermarket wananijua.
nginya andũ acio mena supermarket harĩa nĩ manjũĩ.
Na ambapo siendangi huko.
Na
Juzi juzi niliona tu mwingine akaniambia Wanyama kuja.
Ica ikuhĩ ndĩronire ũngĩ aranjĩra Wanyama ũka,
Akaniambia chukua sukari hapo uende ukunywe.
aranjĩra oya gacukari hau ũthiĩ ũnyue.
Nikamwambia sina sukari, sina pesa.
Ndĩramwĩra ndirĩ na mbeca.
Mimi nimekupatia.
Niĩ aranjĩra niĩ nĩ ndakũhe.
Huyu anaitwa Mama Wangeshi.
Ũcio etagwo nyina wa Ngeci wa Ndirangũ, arahoya namba.
Mpaka akaniomba namba. Siku hizi naona ananipigia, unaendeleaje?
Thikũ ici akahũrĩra thimũ akanjũria ũrenderea atĩa.
Tembea na nguvu.
Ngathiĩ ndĩ na hinya.
Usiogope.
Amen. Ndũgetigĩre,
Lakini hapana, unapita unaangalia watu ni kama unataka kujificha.
no ndũgathiage ũkona andũ nginya ta ũrenda kwĩhitha.
Usimpe shetani nafasi.
Ndũkahe caitani kamweke.
Unajua shetani anataka ukuwe na nguvu
No caitani ndangĩenda ũgĩe na hinya.
ya kumenyana na yeye.
Wa nĩgetha ndũgacindane nake.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Nikienda katika maandiko, hawatasoma kitabu.
Ingĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, Na tũtigũthoma ibuku.
Ufunuo wa Yohana
Kũguũrĩrio kwa Johana yugaga,
inasema, kumbuka jinsi ulivyopokea
ririkana kĩrĩa wamũkĩrire
na ukumbuke ni wapi uliangukia.
na ũrore nĩ kũ wagwĩrĩire.
Kwani ukikuja katika madhabahu ya Bwana uliitwa na mwanadamu?
Ũgĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no nga wetirwo nĩ mũndũ?
Pastor, uliitwa na mwanadamu?
Mũtungatĩri no nga wetirwo nĩ mũndũ?
Mama, uliitwa na mwanadamu?
Mama no nga wetirwo nĩ mũndũ?
Wanyama ndiye alikuita?
Wanyama nĩwe wagwĩtire?
Si ni wewe mwenyewe Mungu alikuita na ukaitika?
Githĩ tiwe Ngai etire na ũgĩtĩka?
Ndio ukakuja katika nyumba ya Bwana.
Ũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Na msifu Bwana na umpende Bwana kwa maana amekupa ndoa.
Inĩra Ngai no wende Ngai tondũ ona nĩakũhete nginya kĩhiko.
Mshukuru Bwana kwa maana amekupa familia.
Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩakũhete bamĩrĩ.
Kuna wale ambao hawana watoto wanatamani watoto.
Nĩ kũrĩ arĩa matarĩ na ciana marerirĩria ciana, mathiĩte makĩrĩraga nginya magathiĩ kwa andũ ago, no we wĩna kamwe,
Lakini wametembea wanalia, wameenda kwa waganga kwa ajili ya kupata tu mtoto mmoja. Lakini wewe Mungu amekupa watoto watano.
na we Ngai akũhete nginya tũtano,
Unafanya kazi ya Bwana na mzaha.
ũkaruta wĩra wa Ngai na itherũ.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Yale ambayo mimi nimeyapitia katika maisha yangu, mimi nikienda katika kanisa la Bwana sipendagi mchezo.
Marĩa niĩ ngereire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, niĩ ingĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndithiaga gũthaka,
Hata mlikuwa mnaona.
ona inyuĩ nĩ muonaga.
Naingia kama wameanza, wakihubiri, wakimaliza, mambo ingine hapana.
Ngaingĩra ka mambĩtie, mahunjia marĩkia, maũndũ mangĩ ngatigana namo, niĩ Wanyama ngethiĩra ndĩhorereire.
Mimi Wanyama natembeanga peke yangu. Mambo ya kuongozana, tunafika hapa tunaanza.
Maũndũ ma gwetanĩrĩra tũgakinya hau atĩ tũkanjia
Sasa huyo mtoto alikuwa anahubiri nini?
atĩ rĩu ũcio rĩu ekwaragia, twambie tũkĩambie kũrania kũhunjagia atĩa,
Huyu pastor huyu hata venye ameongea hivyo kwake amefanya.
ona ũguo araria ũguo gwake nĩ ekĩte, na twauma kanitha.
Na ati tumetoka kwa kanisa.
Ni vibaya sana.
Naendanga peke yangu.
Nyendaga gũthiĩ ndĩ ika, kĩrĩa kĩũru
Lile libaya ambayo alisaidii niachane nalo.
kĩrĩa gĩtarandeithia ngatigana nakĩo, kĩrĩa kĩrandeithia ngakĩrũmĩrĩra ngagĩthingata.
Lile ambalo litanisaidia nilizingatie.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Mchungaji wa Mungu alisema ya kwamba kubarikiwa ina mambo matatu.
Mũtungatĩri wa Ngai augire atĩ
Na kwa hayo mambo matatu sisi wenyewe tunajifungia baraka kwa ajili ya kuongea kwa wenzetu.
kũrathimwo nĩ maũndũ matatũ. Na kũrĩ maũndũ macio matatũ ithuĩ twĩhingĩire irathimo nĩ tondũ wa kwaria mũcene kũrĩ arĩa angĩ, nĩ tondũ masengenyo, kwaga tha.
Kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya kukosa huruma. Yaani kama mtu amekuomba,
Angĩkorwo mũndũ nĩ akũhoete,
mimi niende niambie huyu mama yangu huyu,
na niĩ thiĩ njĩre ũyũ mamu witũ,
mwambie mama sina chumvi.
ndĩmwĩre mamu ndirĩ na gacumbĩ,
Nilikuwa nataka chumvi ya shilingi 15.
Ndeithia gacumbĩ ga ciringi 15,
Anipatie.
Anengere,
Aanze kusema unajua
ambie kuga nĩ wamenya
huyu,
ũrĩa rĩ,
yani kila siku kwangu.
Kila mũthenya gwakwa,
Yako hivi, hata hizo manguo amevaa
ona nguo icio ũrona ĩkĩrĩte rĩ, Arokire niĩ ndĩramũhe.
alikuja mimi nikampatia. Biblia inasema ya kwamba mkono wa kulia ukitoa, wa kushoto usione.
Biblia yugaga atĩrĩrĩ, guoko kwa ũrĩo kwaruta, Kuomotho gũtikamenye.
Na ukijua utanipatia, unitangaze, heri uache.
Na wamenya ũkũhe, ũcoke ũndangathe, kana nĩ kaba ũtigĩte.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Sasa Mungu amani awabariki.
Ndũreke Ngai wa muoyo amũrathime.
Tuamke juu, mchungaji aombe kwa ajili ya neno.
Tũrũgame na igũrũ, Mũtungatĩri oke acokie ngatho nĩ tondũ wa kiugo.
Mimi nina mke
We ena mũtumia na ciana ithatũ.
na watoto watatu. Tulibarikiwa kijana mmoja,
Marathimirwo na kahĩĩ kamwe na tũirĩtu twĩrĩ.
wasichana wawili. Na tutawaachia hapo, bado tuendelee kuzaa.
Na tũtitigĩire hau, Bado nĩ tũrathiĩ na mbere gũciara.
Kwa sababu ukienda katika maandiko, ukisoma kitabu cha Zaburi, huyo Daudi, Mungu akaambia Daudi, ambia wana wa Israeli
Nĩ tondũ wathiĩ thĩinĩ wa maandĩko, wathoma ibuku rĩa Thaburi, Ngai akĩra Daudi, ĩra ciana cia Isiraeli
wazaane waijaze nchi kama mchanga wa bahari, ndiposa wakaweza kulitukuza.
maciarane maihũrie thĩ, kata mũthanga wa iria-inĩ, nĩgetha mahote kũndĩithia, nĩgetha ũrĩa ũgathũkia kĩũmbe gĩakwa, na niĩ ndĩ Ngai nĩngamũrũmĩrĩra ndĩmũthũkie.
Na yule atakayeharibu kiumbe changu, nami Mungu nitamfuata nitamharibu. Usiogope kuzaa.
Mũtigetigĩre gũciara.
Leta hao watu.
Rehe twana tũu.
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Kwa maana ukisoma maandiko, Mathayo 19 kuanzia 12, Yesu akaambia wanafunzi wake, leteni watoto wadogo waje kwangu ili wakuze.
Nĩ tondũ wathoma maandĩko, Mathayo 19 kwambia 12, Jesu akĩra arutwo ake, ndeherai cio twana tũnini moke kũrĩ niĩ.
Lakini wanafunzi wake waliwakemea.
No nao arutwo ake makĩmagiria.
Yesu akamwambia waache, waache kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Jesu akĩmera tiganai nao, rekei moke kũrĩ niĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa menyihagia tao.
Kuzaa hao watu.
Ciarai twana tũu arĩa ithe witũ.
Bibi yangu akitaka kuzaa 20, tayari kulea.
Niĩ njĩra mũtumia akwenda gũciara 20 ndĩ tayarĩ kũrera.
Na kwa nini nifungie president kwa tumbo?
Nĩkĩ kĩratũma hingĩrĩrie president thĩinĩ wa nda?
Kwa nini nifungie mwalimu kwa tumbo?
Nĩkĩ ndĩrahingĩrĩria mwarimũ nda?
Kwa nini nifungie lawyer kwa tumbo?
Nĩkĩ ndĩrahingĩrĩria lawyer nda?
Kesho magari naingia kwako.
Rũciũ makari makaingĩra gwaku.
Umekaa hivi unaona confirmed.
Waikĩra ũguo ũkona confirmed M-Pesa.
Alafu saa hii wewe unafungia.
Na thaa ici nawe haha no kũhingĩrĩria.
Unataka usaidiwe na nani?
Ũrenda ũgateithio nũ?
Watu wa Mungu sema amen.
Andũ a Ngai ugai amen.
Mungu awabariki.
Ngai amũrathime.